Moja ya jambo ambalo kila Mkristo lazima afanye ni kuhakikisha anakuwa na maombi ya usiku wa manane. Kwa sababu kweli ni huu hapa, kuanzia saa 6 hadi saa 9 ni muda ambao wachawi wanakuwa very active. Ni muda ambapo wanapanda magugu katikati ya ngano. Na kama wewe ni mtu ambaye huombi muda kama huo, utajikuta ni muhanga kabisa. Na ni vyema sana sana ukawa na utaratibu wa kuamka usiku kuomba, kwa sababu pia usiku ni lango ambalo linaweza likatumika kupanda magugu au kupanda baraka kwenye maisha yako. So usisahau, usidharau maombi ya usiku. Ndio maana sio rahisi kuamka usiku. Sio rahisi kabisa kuamka usiku wa manane. Si kila mtu anaweza. Why? Because kuna thawabu kubwa. Kuna kitu kikubwa unachopata. Remember, mambo mazuri siku zote kidogo huwa yanasumbua, huyapati kirahisi. Okay? That's why sio rahisi, kwa sababu kwanza kuamka usiku ni kujisadaka, ni kujitoa sadaka, kuamua kuacha usingizi ili kumwabudu Mungu, kuomba, kuwasiliana na Mungu ni kitu ambacho Mungu pia anakiheshimu sana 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 sana. So kama kuna baadhi ya maombi ya vita, kwa mfano, ili uweze kushinda kirahisi lazima uanze saa 6. Na of course maombi yote ya vita ukitaka kushinda anza saa 6, kwa sababu ndio muda wa ulimwengu wa giza wanakuwa wameanza kufanya kazi. Kumbuka hawa jamaa wanafanyaga maombi anga wakishaona liko wazi. So anga waliko wazi sana mida hiyo. Umenielewa mpaka hapo? So lazima ujifunze hiki kitu na kitakusaidia sana. Hasa kama unapitia vita kali, saa 6 hadi saa 9 ni muda wa maombi ya vita na kunakuwa na urahisi zaidi.